Good evening, members. Naenda na ile agenda ya kwanza ya Madam Speaker, Madam Honorable Member. Is there, kwa majina naitwa Mr. Shikoli. Is there democracy in our political parties? Mi naona democracy kwa party zetu hakuna, sana sana chama yangu ya ODM. Democracy imeisha. Our leader and is our leaders and members is our leaders and our members practicing democracy in political parties? Kama baba juzi, yeye ndiye amepractice ODM peke yake ndio ina practice democracy. Sababu hiyo discipline committee vile imekuja, hata wakati vile watu wanasema kina Passaris wanakuwa favored, kina Jalango wanakuwa disciplined. Mimi naona iko sawa, sababu saa hizi sisi Kenya kuanzia kitambo, wakati nimekuwa mdogo, wakati nimeanza kupiga kura 2007, unapigia chama, hatupigii mtu, sisi tunapigia chama. So wakati mtu anachukua party ticket alafu ana defect, huyo mtu anatakana kuwa disciplined kabisa. Hata hawa watu wabunge wa Inda hawa Waluo Nyanza hawa takana kuwa hata expelled kabisa. Hakuna mtu kusema ati huyu anaonewa ama anafanyiwa nini. Kwa hivyo hapo baba ako sawa, watu watolewe, watu watolewe warudi by election, tuone kama watarudi, sababu kama najua Jalango hapo wale alichaguliwa sababu ya ODM, hata si yeye. Ati sababu ya celeb hapa nini, anasema anajitetea, anasema yeye ni celeb, alichaguliwa sababu ya celeb. Waja defect, arudi election, tuone kama atarudi na hao wengine wale wa Luo Nyanza. Alafu ile ya pili, what are the achievements and failures of promise of Ruto and Kenya Kwanza regime in one year? Mimi naona hiyo sisi watu wa Azimio hiyo haituhusu. Sababu ukiuliza watu wa regime ya Ruto one year, mtu wa Kenya Kwanza angekuwa hapo ndiye angejibu. Sababu sisi hiyo haituhusu kabisa. Sisi tunaona wamefail. Hiyo ndio mada yangu hiyo, ndio point zangu.
Thank you, Mr. Speaker, sir. Kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Mimi nataka kuuliza hii swali before nianze. Mbona Raila akienda kusalimia Ruto sio issue? But Kalonzo akienda kunywa chai State House ni issue. Mbona mnajipenda hivyo? Simwache Kalonzo aende alalelale pale State House kidogo. Ndo aje niingie kwa mada. Raila ameanza kusafirisha watu. Na mimi nataka Raila asafishe nyumba kabisa.
Safisha nyumba.
Chukua Doom, chukua acid, osha hiyo nyumba kabisa. Hatutaki kukaa na watu wenye si royal kwa political party. Hiyo ndio imetucost kama watu wa Azimio. Kama ni Jalango aende nyumbani, arudi tena kwa kiwanja kivyake fresh. Tuone kama atapita. Ile kitu ingine, kuna wale ma MCA wane wa kule Kisumu pia wameenda nyumbani. Raila, safirisha kila mtu, kila mtu aende nyumbani. Juu hatutakaa cockroaches, hawa kunguni, hawa porcupines ndo wanaharibu democracy in Kenya. Alafu ndo nimalizie juu wakati. Nataka kusema hivi, tumeona mara ya kwanza Mithika ni nani Alfred Mutua na Kithure Kindiki wameungana wasafirishe wa Kenya. Kule Nyayo House tunaona wanafanya shift mbili, ya mchana na ya usiku. Pia Alfred Mutua tunaona bado anajaribu nini alete free visas watu waende. Mimi nawaambia hivi, harakisheni, sisi tumechoka na Kenya. Acha kila mtu asafiri apewe share zake, kila mtu aende. Asante sana wanabunge.